Nashangaa nabisha utoki pepo ushaanza kunipa stress.
Ambao mwenzako ulikuwa anaangalia TV huko ndani, si wajua tena maisha uswahilini.
Na uishi kisababu.
Ah.
Mwenzako na stress wewe mimi. Na stress sana.
Stress za nini tena rafiki yangu?
Si wajua tena agent anipigia simu natakana nisafiri. Eh? Na kitu kinachonishangaza mimi babangu alikufa akanikabidhi ule mkoba. Hivi nikwambiavyo ninakorogeka sijui hata nauweka wapi. Maana safari imefika kabisa. Kila kitu kiko tayari. Sijui rafiki yangu anisaidiaje. Eh?
Mbona mapema?
Si wajua tena penye baraka hakuchelewi siku zote. Hata mimi mwenyewe nilijua mwezi wa 5 wa 6, lakini kufikia sasa agent ananiambia kila kitu kiko tayari, na kinachonihuzunisha kabisa ni ule mkoba. Eh? Mkoba ndio ambao anihuzunisha, nitauachia nani? Eh?
Na kila mtu wautaka huko.
Kila mtu yuautaka, na babangu mimi alioa wanawake wanne, na katika hao wake kila mke amezaa na kila mtu atakao mkoba. Na mimi penye ni mtoto mkubwa siwezi ruhusu kirahisi rahisi hivyo.
Mnawaza. Waonaje ukaenda kuchukua huo mkoba ukauleta hapa kwangu ukaketi nao?
Dada, ndio nalo wazo ni wazo sana.
Yaani nakwambia hakuna hata mmoja atakayejua kama naketi nao mimi. Wewe yaani siku ukirudi tu naja kukabidhi mkoba wako.
Dadangu unisaidie ule rafiki yangu. Nitashukuru na nitafurahi. Maana hapa ndipo nilikuwa ninakorogeka, safari nikoroga na isitoshe pia mkoba unikoroga kwa sababu mkoba nautaka. Eh? Sasa dadangu, kama unishauri hilo wazo sio baya. Mimi na kakaangu tuelewana sana. Acha nikampe hizi habari, tutaungana, nitafute siku nije nilete. Kwa sababu sina siku nyingi.
Na kama nakwambia tena siku kama uleta hapa, hakikisha hakuna hata mmoja atakayejua. Wewe yaani usijaribu kivyo vyote, yani ustiri, yani ufunge funge rafiki yangu kiasi cha kwamba hakuna atakayejua kama ni mkoba.
Alo. Kumfewa nani tena? Ah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Du. Hivi mko hapo nyumbani? Sawa. Haya.
Ai, yapi tena?
Si mapya haya mwenzangu. Eh? Mamangu mdogo mkaza baba yangu.
Afariki.
Na yule ndio alikuwa alijitia kisebo sebo na ule mwanawe, lazima mkoba nitaupata. Lazima. Ya Mungu mengi ya kuku mayai, labda kae sio mimi babangu alinichagua kuchukua ule mkoba. Kwa hivyo shosti, haina haja mmalize mengi. Ule mkoba mimi nitauchukua na kakaangu tuulete. Ila siku ambayo mimi nasafiri ndio siku nitakuleta ule mkoba. Waniambiaje mwenzangu?
Hapo naona sawa. Sajua tena yeye ndio mtoto mkubwa.
Lakini nakuaminia shosti. Kila laheri.
Haya, poa.
Na wania kuzikani si wajua hawezi fanya bila mimi.
Haya.
Wajidai pepere pepere pepere, lakini mimi ndio kila kitu. Acha wanie nikaangalia hayo mazishi.
Haya, tangulia, acha na mimi jiandae andae jiweke sawa, nitakuja mazishi.
Ah, sawa.
Haya, poa, usiwe na wasiwasi rafiki yangu, kuwa na amani ya moyo.
Hapo wataona.
Haya.
Dada, basi leo asubuhi naamka napita kule kwa kina Mwajuma namuona Dari. Asubuhi Dari hiyo enda wapi asubuhi? Kwanza oh wewe, kwanza kaka yeye sijui nini. Namwambia Dari tulia dada yangu. Dadako nani? Dadako wewe Magi. Si nyinyi mkoba mwataka nyinyi? Naambia bana mkoba sio utoe sisi, kwani shida iko wapi? Sema ule mkoba wanifaa mimi ndio mkoba baba yangu kwa namsaidia na baba kwa msaidia peke yako wewe. Basi pale akaja juu nini nini, ghafla waniambia mimi naenda na nikirudi nitakuwa nina uhakika mkoba hapa mkononi wewe na wewe dada.
Kwa hiyo ameondoka.
Ameondoka.
Na yosema kirudi mkoba utakuwa mkononi mwake.
Mkoba utakuwa mkononi mwake kwa maneno yake hayo. Sasa wewe tushikaneni ndugu zangu.
Wajua nini? Nyinyi ndio mniunga mimi mkono. Mimi nilikwambia kaka, ule mkoba nautaka. Lakini wewe wakata yako, ukiwa na mimi wanyipoza. Ukienda kwa kaka Bongwe wanyipoza. Mimi nishike yupi?
Sikiza dada yangu, wewe ni dada yangu, yule kaka yangu. Sasa nisipowatetea nyinyi nimtetee nani?
Simama kwa muda kwa sito yule kaka, mimi nitaka kuelewana naye ule mkoba uje kwangu, lakini yuko juu, mimi hata simuelewi.
Wewe achana nao mambo ya nini. Kwanza ngoja nikumalizie haya.
Basi sijafanya amali, naja hivi nakutana na dada mkubwa.
Pana nini naye?
Naambia na wewe naye watoka wapi? Ati oh, kwanza kwa nakutafuta sana wewe. Nitaka hizi habari umpelekee huyo mamako. Naambia mamangu ana nini? Huyo mamako sio muona yu aumu. Aumu lolote. Ile yote ni sisi na yote ni mkoba na hatuamka yule mwanamke. Naambia yule mamangu ni homa tu kama homa zingine, mama ataamka. Si pia jana mlimpeleka hospitali?
Ataamka na kama mama yetu kupona atapona. Basi muingize mama kwenye hichi kisa hichi cha kwa yuaumwa ati ataumwa kisa ni mkoba.
Sasa amesema mama hatopona, amesema mama hatopona kabisa.
Yeye kama nani ambaye sema mama atapona?
Unajua ananitisha pia mimi.
Mama atapona. Mama atapona.
Dari, mimi naanza kuogopa mwenzangu. Hii ngoma si rahisi.
Achana nao maneno yao wale.
Sawa, lakini maneno yao mabaya. Sasa hii Magi ni kubaya, kwa tujikaze, tujizetiti, tujuane sisi sisi familia, maana kila mmoja naona yuatetea kwake sasa.
Bongo.
Apokea.
Hello. Mama.
Mama nani?
Nini?
Sonwabile
Mama. Mama.
siyathandana, nobazamile uzohlukanisa
Mama, mama. Mbona mapema hivi?
Nyamaza, usilie dada, nyamaza. Usilie. Ni mpango wa Mungu, nyamaza, usilie.
Mama, lakini si bado mamangu alitaka naishi.
Pole pole Bongo.
Kaka, mama tuacha. Mama.
Kaka usilie.
Kaka, mama.
Kwambia ni mkoba huo, na bado mchezea moto, acha uungue.
Sio cha humu. Wataisha mmoja mmoja utaona.
Kila mtu anaona hapa kila mtu, lakini mimi
Nakwambia shosti, ni mkoba ndo
na utamaliza kila mtu.
Hebu nipe msafu kamili shosti, kwani ni mkoba nani huo?
Sio mkoba familia. Ah, kama mkoba msitani. Na mkoba ndo unafanya mpaka mmoja mmoja waka. Mkoba ndo maliza kila mtu.
Du, mwajua jamani, lakini hichi kifo cha ghafla hapa mahali pana makubwa jamaa. Msione hivi vifo vingine vya ghafla ghafla hivi, wawezekani mkono wa mtu uno. Kama si mkono wa mtu uno, naona majini haya.
Acha. Mimi nashukuru nikutozaliwa katika hiyo familia.
Wasemaye mimi niko tu, lakini siwezi jua labda isabuni yaja yangu ama mwenzangu hapo.
Usiseme. Shosti.
Si wao.
Wacha waisome namba. Chezea mimi wao.
Naona piga piga kelele hapa jigaragaza, nasema
Mimi hata mshipa unigonge, nachotaka ni mkoba. Shosti, acha nisafiri ndugu. Hey.
siku zote mwana kulitafuta mwana kulipata.
Mwana kuligeti haswa.
Mimi hata wanifurahisha mwenyewe vile unafiki.
Nawaambia mimi pia baba alikufa nkalia. Baba alikufa nkalia. Eh? Hawa ni babaishi.
Mipango ya Mungu.
Ni mpango wa Mungu, nyamaza, usilie.
Mama, lakini si bado mamangu alitaka naishi.
Pole pole Bongo, ni mipango ya Mungu Bongo.
Kaka, mama tuacha. Mama.
Pole kaka usilie.
Mganga, kwana tunaambia ile alipokufa alikosea masharti.
Ndio. Alishakosea hivyo sasa na ndo kashaiaga na uweze kuzingatia masharti.
Alafu niambia mpenzi mara ngapi vile?
Ulizie mara 7 ndipo uweze kuuziwa.
Lakini mganga masharti yako magumu.
Sema
Haya basi mganga, fanya kila kitu mimi upate ule mkoba.
hivyo tu mimi nitakufanyia mkoba wako uweze kuupata, ili usiweze nibwaga mwenzako.
Usikuangushe kivipi?
Kama mwenzetu nitaweza zingatia uweze kupata mkoba, usiweze nibwaga.
Sawa, hakuna shida, nitakuzingatia.
Heri.
Haya, kwa kuonana.
Kakangu mimi nakuita hapa. Mazishi yashaisha na mama ashakufa.
Ndio yameisha.
Eh? Mkoba tunao.
Ah, tunao.
Mkoba mimi ndo nilichagua. Baba aliniambia wewe ndo first born. Eh? Kwa hiyo kakaangu mkoba tunao. Mama ameenda, hakuna watoto wengine watatuambia lolote. Ule mkoba wetu kakaangu tusiuachilie kirahisi.
Kwanza ule mkoba ule una makubwa. Jana nilikuwa kule kichochoroni kule kwa kina Magi sijui kule.
Usiniambie.
Yaani yalinitokea ya kunitoka dada yangu.
Yapi tena?
Si niko na mpenzi wangu pale tuntulia vizuri.
Huyu huyu hivi.
Aya.
Kukawaje?
Natulia hapo nini na mpetipeti, si wajua mapenzi yetu.
Naelewa.
Chafu hizi. Lete simu, lala chini. Ah. Nkalala chini nakwambia nkaporwa kila kitu, yani nkaachwa bila. Wajua kuachwa bila? Nkaachwa sina hata dala. Moyo wanidukuduku. Punde si punde sikukatokea jini ndugu yangu.
Alafu subhanallah.
Jini lasema regesha, regesha. Nadhani ni huo mkoba, huo mkoba watusaidia huo mkoba.
Kakaangu nakwambia sisi ule mkoba wetu tunchaguliwa sisi, achana na hivi vimbwembwembwe. Eh?
Vitaumia hivi vimbwembwembwe.
Lakini kakangu kinachonihuzunisha mimi zaidi, nisikia visa yangu intoka.
Kipi? Hiyo ya kusafiri tena?
Kaka, visa intoka, ndipo sijui niende Saudi wala mmiliki mkoba. Nilikuwa na wasiwasi mimi kakangu. Nilikuwa na stress, nikawaza nikawazua. Kuna ule rafiki yangu. Si wamjua ule rafiki yangu ambaye nilisoma naye, yule wa kule.
Oh, yule wa kule bondeni.
Nikabidi mimi kiguu mosi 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 mpaka kwao.
Namfahamu.
Nilivyofika nikamuelezea. Yuaniambia, dadangu hata usijali. Ule mkoba niletee mimi nitakuhifadhia.
Umpe mkoba?
Sasa unisikize.
Unajua venye umenisaidia mdude. Isiwe rahisi tu.
Mkweli kakangu, lakini nielewe mimi. Yule msichana tuntoka naye mbali. Namjua vizuri na pia wamjua. Tunkula naye, tunaishi naye kama rafiki, kama dada.
Naona wataka kunitibua.
Kakaangu nkutibue nini? Yule mkoba yuenda nilindia kule kwa sababu katika familia yetu watu wengi hawajui kama mimi niko naye urafiki.
Una uhakika gani kama yeye hata utunzi?
Na uhakika kakaangu. Tena alafu akishashika huo mkoba akituwekea, mimi nde zangu katume mapeni kule kakaangu. Miaka miwili si mingi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nikirudi tu, ani nikiland Kenya. Kitu cha kwanza kwenda kufuata nini?
Mkoba.
Pesa nazo, mkoba tunao.
Mkoba tunao.
Kwenye pesa tuamiliki, kwenye uchawi tuamiliki.
Lakini mimi nataka kuambia kitu kimoja.
Kitu gani tena?
Huko kwenda kupeleka mkoba huendi peke yako.
Si tuenda sote kakaangu, kwa nini niende peke yangu? Wewe ndo kila kitu changu, mshauri wangu, ndo maana nakuita hapa. Nikakuelezea kila kitu ambacho kinitokea. Mimi siwezi kukuficha kakaangu.
Ni jambo kubwa hilo ujue, usije ukaleta malawama alafu.
Najua kweli. Najua kweli kakaangu jambo kubwa. Ndio maana ninakuita hapa, wewe mdogo wangu. Mimi nilizaliwa nikaona hili jua mbele. Eh? Nakushauri tu kama rijali, kama mwanamume wewe ni msimamizi wangu. Eh? Lakini usione kuwa kila kitu wewe wajua ama wewe waona kuwa wewe waona sana. Mimi ndio naona kakaangu. Tukiwa na hizi pesa tutamiliki kila kitu na mkoba tunao. Ule mkoba wetu kakaangu tusiuachilie kirahisi.
Ushatuchagua mkoba.
Ah, wetu watapata tabu sana.
Watapata tabu kweli.
Watapata tabu, labda kae mimi si mtoto wa kwanza katika hili boma. Lakini kama mimi mtoto wa kwanza hairuhusu mtu yoyote yule. Tena niache kakaangu usafiri nrudi. Ndio atakuja jua kama hawajui kweli.
Pesa Haya.
Mkoba. Kwenye pesa watu wezi, kwenye mkoba watu wezi. Tumchaguliwe bwana kakaangu, sitaki kumaliza mengi.
Ni tuomoke tu.
Cha kufanya nini?
Aha.
Eh? Cha kufanya sasa tupange siku mimi na wewe, ile siku ambayo mimi nishapaki mabegi yangu, tutoe hapa kiguu cha kwanza, kiguu cha pili, tupeleke uno mkoba.
Mimi siku yoyote niko tayari, yani mimi niko tayari kupeleka mkoba tu.
Nakuaminia kakaangu, eh?
Bora tu autunze akae nao, ukishuka tuachukua mkoba wetu.
Atautunza.
Hapo hapo nakubaliana nako.
Usijali, usijali kakaangu, ule msichana mimi yuko sawa. Labda aje nigeuke na akanigeuka. Nije nimchinje yule mimi nikishuka.
Ama mkoba umpekue pekue.
Kama mama yangu mwenyewe huyu hakunitatize je kwa yeye.
Ah.
Kakaangu sina nataka kumaliza mengi mimi.
Haya bana, acha mimi niangalie shughuli shughuli za kula kula nini hapo.
Sawa bro.
Siwajua msibani ni tupate riziki. Du, mkoba huo.
Mbona kama nasahau hivi napuliza mara ngapi? Sijui mara moja. Na mganga pia mara ngapi vile?
Nakwambia ni hapa tushafika kakangu. Ndio hapa. Haya dadangu, mkoba wangu, roho yangu, mali yangu, safari yangu imfika. Naamua ndio hivi nikukabidhi dadangu. Tafadhali. Tafadhali sana nitunzie mpaka nitakaporudi.
Nitakutunzia rafiki yangu. Madali ino roho yako napokosa kuitunza ino kama tu nakuua wewe rafiki yangu.
Usijali. Nakuamini dadangu.
Hata mimi najua niamini, na ndio maana ukanikabidhi huu mkoba. Na nataka kukuhakikishia nitauweka mahali salama mpaka utakaporudi.
Una uhakika naye huyo dada?
Hata usijali, ondoa shaka. Nakuamini sana kaka. Tutoe shaka.
Asante kwa uaminifu.
Usijali, tutoe shaka. Yuko vizuri.
Ah, sawa.
Niaminie.
Wajua ukiniamini kila kitu kitakuwa sawa, lakini ukiwa na mashaka na mimi ndio kila kitu kitavurugika.
Mkoba huo. Mimi dada yangu akikuamini wewe tu na mimi nishakuamini. Hilo ondoa shaka.
Basi beba hiyo hiyo imani.
Agent wanipigia simu mpaka ninachoka. Eh? Nataka uwai dada.
Usiwe na wasiwasi. Buibui lako nishakupigia pasi tayari.
Mimi nakuaminia.
Hata hiyo suitcase yako iko tayari hapo sitting room.
Eh. Ndio maana mimi nikajua safari yangu yote nimalizie hapo. Najua wewe mtu na pia sitaki watu wengine wajue, eh?
Usiwe na wasiwasi ndugu yangu. Wajua mtu yoyote anapokuamini wafaa usiuvunje ule uaminifu.
Uaminifu, nakubali. Eh, twende basi dada.
Twende basi.
Kwanza sikiza.
Nasikia.
Bongwe nisikize.
Nakusikiza.
Ujinga unaoendelea hapa kwenye nyumba mimi simtaki. Mama juzi amefariki. Sasa unajua ni nani? Wajua?
Sijui.
Mkoba mwachie yule mtoto wake.
Mwachie nani?
Fanya kazi kaka.
Mwachie Magi mkoba.
Mwachie mtoto.
Wana adhibu nini wewe?
Ah, nipige. Nipige, nipige, nipige.
Wewe. Ona basi wewe.
Wewe una nini? Nyinyi mko kumwendesha na mkoba huko ndani.
Ah, very good. Acha ipotee. Na ngoja, ngoja wewe.
Wewe mama unajua uko wapi? Wewe uko wapi?
Mkoba huyu mama huyu simpeni huyu.
Usinipende, sio lazima unipende, sawa?
Sasa nakwambia utasema mkoba uko wapi?
Usinipende.
Hebu mtoeni.
Wewe ndio umechukua huo mkoba wewe.
Sijui wewe.
Huo mkoba upotee.
Wewe ndio umechukua. Wewe unataka nani?
Mungu mkubwa.
Wewe ndio unachukua. Mama, mama.
Mbona mnapiga kelele mnapiga?
Kwanza huyu
Tulieni nyinyi.
Sikiza Magi, ngoja.
Bwana, ongeeni mambo ya kueleza.
Sikiza Magi.
Nini?